Hivi huyu mwanamke ana faida gani kumzidi mwanangu? Si bora nimuoe yeye ili niweze kumpata mwanangu. Kwanza simpendi, sina hisia naye. Kwa nini simuoe? Acha nifanye kitu.
Samahani dadangu, mwenzako na matatizo, mume wangu ananikimbiza, afu sina hata pa kwenda kulala saizi usiku. Nistiri mwanamke mwenzio, mimi sipajui.
Usijali, tutakusaidia.
Haya, nyamaza.
Sawa.
Mwenzenu dada.
Usijali basi, usilie.
Aziza,
Yes, baby.
nafurahi kuwa na enjoy. Utaniua mimi.
Tiba halisi.
Sawa. Yaani siku ya leo Aziza, nina furaha kumpata binti yangu mimi Atanas. Kwa hiyo tuenjoy haraka haraka, tufurahi ili niweze kuwahi kuondoka.
Afu baby, pesa ulinipa tutumie imeisha.
Ah, okay, let me go. Acha niende benki nikatoe pesa ili tuje tuenjoy.
Baby, unajua umelewa. Nipe kadi niende ATM nikadraw pesa then nirudi nikukute hapa. Yeah. Yeah, baby.
Nikupe kadi yangu ya benki?
Yeah.
Aziza. Hujanishawishi.
Baby, kuna ubaya gani? Kwani uniamini?
Ngoja mimi niende chapo alafu niwahi kurudi. Sawa.
Baby, nipe kadi nikatoe pesa, tunapoteza muda. Yeah. Nakupenda.
Leta pochi.
Okay.
Fast wahi kurudi hapo.
Okay, baby.
Sawa.
Password.
Password.
Yeah.
2 2
2 2
0
0
4
0 4. Nakupenda. Baby, 2 2 0 4.
Aziza. Oh. Kuja haraka mama.
Password 2 2 0 4. 2 2 0 4. Nimemaliza kazi yako. 2 2 0 4.
Atanasi, umekwisha.
Nimezalilika mimi, nimezalilika mimi, mtoto wa James, nimezalilika mama. Nitaishije hapa mjini mimi? Nitaishije?
Sasa mimi nakuelewaje? Unasema tu umezalilika, umezalilika na nini sijui, unakuja hapa unalia. Kuna msiba?
Mama, nimeibiwa pesa zangu zote benki. Na sijui huyo mtu kajuaje password yangu mimi. Sijui, yani sijui. Nimezalilika.
Pesa? Na kwanza unaibiwaje hela benki? Ilikuwaje mpaka ukaibiwa? Na kati kadi yako unatembea nayo mwenyewe katika pochi yako.
Sijui. Yaani ukiniuliza hilo unanichanganya hata mimi. Sielewi, yani sielewi. Yaani mwenyewe hapa mimi nimechanganyikiwa, sielewi. Ah, nadhalilika.
Basi, basi, basi. Basi baba, basi. Pole basi. Yaani huyo mwizi angejua. Angejua mimi sina kazi, sina kibarua, tunakutegemea wewe humu ndani. Na yeye ndo kachukua hela zote bila huruma. Baba, tutaishi vipi sisi? Babe. Babe.
Nimechoka.
Nimekuandalia juice.
Nitakunywa baadaye.
Ah. Yaani mimi juice nimetengeneza sasa hivi uniambia unakunywa baadaye wapi na wapi?
Okay. Sawa. Wewe ushakunywa?
Mimi si ndo mtengenezaji. Nimeanza kunywa mimi ndo nikakuletea wewe.
Sasa.
Unywe.
Nitakunywa.
Ole wako. Ole wako nikute hapo. Halo. Niko hapa namsubiri mwanangu atoke shuleni. Nahisi mpaka dakika 10 atakuwa tayari ameshafika. Na huyu mjinga kabla ya nusu saa atakuwa tayari ameshafariki. Kwa hiyo nachokuomba, fanya kila kitu nipate gari kwa wakati kwa sababu tunaenda mbali. Hakikisha gari ina mafuta ya kutosha, sawa? Usiniangushe. Babe. Babe. Umeshamaliza juisi?
Safi. Aise, huyu mwanao kiboko. Yule unipa juisi tu unaelekea zako chumbani. Si akatokea? Akachukua juisi kainywa yote kabla mimi sijaionja. Tunabidi tumpeleke kwenye mashindano ya kula mtoto wetu, si ndivyo? Safi kabisa. Unabidi ule uongeze afya mwanangu, sawa? Akapenda aka. Hey.
Mama, baba yako niko hapa. Fungua macho yako mwanangu nikuone. Nakupenda mwanangu. Nakupenda.
Kwa sababu yako nampoteza mwanangu leo.
Kwa hiyo kisasi chako kimekusaidia nini mpaka unamuua mwanao? Kwa mambo ambayo yalishapita siku nyingi tu Vai. Unaenda kumuua kiumbe ambacho hakina hatia yoyote. Vai, wewe ni mwanamke wa design gani? Usokuwa hata na roho ya huruma katika maisha yako. Umeniwekea mimi sumu. Umeenda kupoteza mwanao kumzaa.